Salamu vipi, naitwa Ramadhani Saidi kutoka BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea worldwide. Hii ni Sports ndani ya Benciko na leo tuko ndani ya Posta kuja kupata maoni ya wadau kuelekea mechi ya kesho ya Young Africans na Al Hilal. Ni mechi ya kwanza ya klabu bingwa ambayo inaenda kupigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa mida ya saa 10 ya jioni. Hivyo basi, tunaweza tukasikie maoni mbalimbali ya wadau ambao wanaweza kuzungumzia hiyo mechi ya kesho. Kwa bwana, mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga, Yanga.
Okay.
Da Afrika Yanga.
Okay, mechi ya kesho kati ya Young Africans na Al Hilal unaizungumziaje? Wakati huo huo umetoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza umefungwa 1-0 na Azam, mechi ya pili umefungwa 3-1 na Tabora United, na kesho unaenda kukutana na mechi ya kwanza ya klabu bingwa na mtu ambaye huko nyuma alikufunga back to back, alikufunga uwanja wa Benjamin Mkapa na akaenda akakufunga na kule kwa goli 1-0. Unaizungumzaje mechi ya kesho?
Ah, mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu kwa sababu kila mtu amejipanga, ila naamini kwa jinsi ambavyo timu yetu imejipanga zaidi tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu wachezaji kwanza na morali, kocha mpya, kwa hiyo kila mtu atajituma ili apate namba kwenye kikosi cha kwanza. Na pia ukizungumzia swala la kufungwa mechi mbili mfululizo, hiyo maswala yanatokea kwenye mpira. Tunaona hata Man City kapoteza game 5 mfululizo, yameshapita. Kwa hiyo timu yetu imejipanga vizuri, Mungu akipenda tukiamka vizuri, tuone mashabiki kwa wingi, tukajaze uwanja, tusapoti timu yetu, tunaweza tukapata matokeo.
Vipi kuhusu tiketi? Ushakata bado?
Tiketi nishakata.
Tiketi umekata? Na tunavyoona kwamba mechi ya kesho kocha ni mgeni, cha kwanza kwamba hakuna mchezaji anayemjua vizuri A to Z.
Yeah.
Na kwa upande wako wewe hili swala unalizungumziaje?
Wachezaji atakuwa anawajua kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kwa sababu hata kule South tulienda tukamkanda, kwa hiyo ina maana wachezaji atakuwa anawajua. Na pia Yanga ni timu kubwa, profile yake kubwa sasa hivi inajulikana Afrika, Afrika Mashariki ni timu kubwa. Kwa hiyo kocha nadhani anayekuja hapa pia atakuwa anajua Yanga, anaijua vizuri, na ndio maana tukamuita yeye kocha yule, atakuwa anaelewa vizuri kikosi chetu, kwa sababu hata naye tushacheza naye mashindano kule South, anaelewa timu yetu.
Lakini kocha huyu huyu inasemekana kwenye ligi ya South Africa alikuwa anashika nafasi ya mwisho na amekuja kufundisha Yanga ambayo inashika nafasi ya pili, na kesho mna kibarua kizito. Hili swala kwa kweli unalizungumziaje?
Ukiangalia ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ligi ya South Africa ni ligi kubwa, na kingine Yanga kushika nafasi ya pili na kufundishwa na kocha ambaye ametoka kwenye ligi ambayo imeshika mkia. Ile TS Galaxy cha kwanza kwa kule sio timu kubwa, ni kuchukulia huku kama Namungo, Kengold. Kwa hiyo alikuwa anafundisha ni timu ya madaraja ya chini. Aidha angekuwa muda akatoka Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, kidogo ungekuwa na cha kuongea, lakini kocha akatoka kwenye katimu kadogo ambako kama huku tuna Kengold, kama Mashujaa. Kwa hiyo hiyo sisi haitutishi.
Basi sawa, kesho mimi nitakutafuta, maana kama kichwa chako ni hichi hichi, baada ya mechi nitakutafuta.
Mimi nipo hapa, mimi nipo hapa. Logo hiyo hapo. Mzee wa Jangwani mwenyewe unaona hapo. Mwenyewe si unaona hapo?
Basi sawa, mimi kesho baada ya mechi nitakutafuta ili tuzungumze vizuri.
Haina shida. Haina shida mkuu, haina shida mkuu.
Bwana, hichi ni kijiwe lakini hapa na baza. Unakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga, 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 Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Mechi ya kesho unazungumziaje baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo afu kesho unakutana na Al Hilal ambaye alikufunga back to back?
Kusema kweli mimi siwezi nikaweka uchambuzi mkubwa zaidi kwa sababu sio shabiki kindandani, ila sasa kwa jinsi ninavyoiona mechi ya kesho itakavyoenda kuwa, naona Yanga anaenda kupata ushindi.
Anapata ushindi.
Ndio, na uhakika kabisa Yanga anaenda kupata ushindi. Sasa tunaenda kummenya goli 2. Na uhakika kabisa goli 2 tunaenda kummenya yule.
Goli mbili. Bwana, hawa wote mimi nitawatafuta kesho baada ya mechi.
Tuko hapa kijiweni.
Nitawatafuta kesho.
Haina noma, tuko hapa.
Mzee, inakuwaje?
Shwari, mambo hivi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hongera yako mwanangu, maana ni mdau nasikia ambaye uko miaka na miaka ile eneo.
Nani nikamwambia huyu? Mimi niko hapa muda mrefu sana.
Muda mrefu. Bwana, nataka tuzungumzie mechi ya kesho kati ya Young Africans na Al Hilal, mechi ya kwanza klabu bingwa inayopigwa saa 10 alasiri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso. Lakini wakati huo huo tunalifaa kwenye matukio mawili nyuma ambayo Yanga ashapigwa back to back na Al Hilal.
Sawa.
Lakini kuelekea mchezo huo wa kesho, Yanga akashapoteza mechi mbili mfululizo, 1-0 na Azam, 3-1 na Tabora United akiwa kocha Gamondi. Lakini kocha mgeni ambaye ameshika nafasi ya mwisho katika ligi ya South Africa. Kwa upande wako wewe unaizungumzaje mechi ya kesho?
Mechi ni ngumu sana.
Ndio.
Mechi ngumu kwa sababu gani?
Ndio.
Kutokana na vipigo alivyopata Yanga na mfululizo wa matokeo kwenye ligi, matokeo kwenye ligi ya mechi mbili alizopoteza Yanga. Nafikiri ndio kitu ambacho kitafanya mechi iwe ngumu na hata hivyo Al Hilal hawa bado ni wazuri sana na wanajua alicheza na Yanga mechi mwaka jana ilikuwa Ile mechi ya kwanza ile Yanga walitoa 1-1 hapa. Alafu kule akaenda akapoteza goli 1. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi sana. Mechi ya kisasi, Al Hilal ni timu kubwa, ina kocha mkubwa, ina wachezaji wazuri na Yanga hivyo. Ila mimi naamini kabisa Yanga wakikaa vizuri tu, kama watakuwa mwalimu wao atakapokuwa anawaelekeza, manake wachezaji wazuri wanao. Wachezaji wazuri na naona japo mwalimu hatujajua uwezo wake. Lakini tutategemea kama watacheza vizuri na kumsikiliza maelezo ya mwalimu, nafikiri anaweza kashinda.
Okay, kwa upande wako wewe, kesho Yanga unampa anashinda goli ngapi?
Kwa hizi mechi ni mechi za makundi, hata goli moja lina faili mradi pointi 3.
Mradi?
Pointi tatu, pointi tatu tu zinatakiwa. Hata goli moja pointi 3 ni muhimu.
Basi sawa, mimi nahisi baada ya mechi ya kesho nitakutafuta pia kwa ajili ya kupata maoni mengine baada ya mechi ili tuchambue vizuri.
Hamna shida. Hamna tabu.
Kikosi chako cha kesho?
Cha kwanza golini Diarra, mbili ya Wakasika.
Namba 2.
Sijui kama yupo, sijui kama atakuwa ameshapona. Kama ameshapona akicheza full back namba 2 sawa.
Ndio.
Haya, tatu Boka, 4 na 5 anacheza Baka. Baka na Diki.
Na Jobu.
Na Jobu. Jobu na hapana.
Baka na Jobu ba.
Baka na Jobu. Baka na Jobu sawa. Midfield pale nasikia Aucho, taarifa za nani za Ally Kamwe alisema kwamba hayuko vizuri. Lakini midfield pale namba 6 anaweza akacheza hata Mkude anaweza kabisa. 6 huku kushoto huko anaenda Maxi, kule pembeni kule anaenda Pacome, hapa katikati ya Azizi, alafu mimi striker wangu namba 1 nataka apange kesho, kama kocha angenisikiliza labda angepanga Musonda.
E bwana kwenye kupita pita nikaamua nipitie hapa kwa Mama Maxwell ambapo anauza miogo. Hapa kuna wadau wa soka ambao wengi huwa wanapata miogo yao hapa. Na hapa niko na shabiki mmoja, yeye sijui ni shabiki wa timu gani. Inakuwaje mwanangu?
Safi sana bro.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Unaona unapata miogo mwanangu hapa.
Yeah, mambo imetamu sana.
Eh bwana, kesho anacheza Yanga na Al Hilal. Kwa upande wako wewe mechi ya kesho unazungumziaje? Wakati huo Yanga amefungwa back to back mechi mbili mfululizo. Amefungwa na Azam, akaja akakandwa na Tabora United goli 3-1. Mechi ya kesho unazungumziaje?
Na kesho atafungwa.
Watafunga bwana, sio watafungwa.
Atafungwa.
Anafungwa.
Anafungwa.
Goli ngapi?
Anafungwa 2-0.
2-0.
Sio kweli.
Lakini wakati huo unazungumzia 2-0, kumbuka Yanga ana kikosi kipana kuliko hata mwenyewe Simba.
Hapana, sio kweli. Unaangalia hata walivyofanya rotation walifungwa.
Walifungwa. Lakini kumbuka pale mbele kuna Dube, kuna Pacome, kuna Chama, kuna Maxi.
Walifungwa hao wote waliwepo lakini walifungwa.
Walifungwa. Bwana, toka shabiki pembeni bwana. Mechi ya kesho, mechi Yanga kesho anashinda kesho.
Al Hilal unakumbuka alimtoa mara kwanza kwenye nini? Kipindi anataka kufuzu kwenye makundi, alimtoa Alimtoa na
Alimtoa. Kwa hiyo mechi ya kesho nazungumzia kwamba Yanga anafunga goli 2-0.
anafunga 2-0.
Kwa hiyo Waswahili wanasema adui yako muombe njaa. Mwanangu unakuwaje?
Ah, safi bro.
Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, mimi Yanga mimi.
Wewe ni Yanga.
Ndio.
Wewe mechi ya kesho unazungumziaje baada ya Yanga kupoteza mechi mbili afu kesho anakutana na Al Hilal mechi ya kabingwa?
Ah, nazungumzia ushindi tu.
Na goli ngapi?
4.
Goli 4.
4.
Bwana.
Tunajua kesho Pacome Day.
Pacome Dei.
Kama goli 4 tu.
Bwana. Wadau ni wengi. Kama Max hapa wadau ni wengi kwa sababu ni wanafunzi pia wapo hapa wanapata miogo. Kama unavyojua maisha ya chuo lazima kidogo busi miogo ya shilingi 200 200, maisha mengine yaendelee. Na kwaje mwanangu?
Ndio. Shwari brother.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga damu.
Yanga damu.
Yes.
Mechi ya kesho unaizungumziaje?
Ah, ushindi wa hakika.
Goli ngapi?
Ah, kuanzia 3. Unajua mimi siwezi kusema kuanzia goli ngapi ila kesho mtafurahi tu.
Utafurahi.
Yeah.
Kumbuka wakati ushapigwa back to back. Al Hilal mechi ya mwisho hapa alikufunga moja, umetoka 1-1 kule ugenini akakupiga 1-0, si ndio hivyo eh? Lakini kumbuka ukafungwa na Azam goli 1-0, ukapigwa 3-1 na Tabora United. Mechi ya kesho kwa upande wako wewe, unajipa confidence hiyo na kocha mgeni ambaye ligi ya South Africa ameshika nafasi ya mwisho alafu unasema unashinda goli 3. Serious?
Yeah, of course hatujawahi kuwa na kocha mwenye CV nzuri. Hata Gamondi alikuwa na CV haieleweki, lakini mwisho wa siku simeona kazi yake. Nabi alikuwa hivyo hivyo, CV hazieleweki, lakini mtaona kesho German Machine kazi ipo.
Eh bwana utamwona kesho German Machine, kazi hipo. Naitwa Ramadhan Said kutoka BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea worldwide. Hii ni Sports ndani ya Benkiko. Tunahitimisha maoni ya wadau mbalimbali kutoka ndani ya Posta. Tukutane kesho baada ya mechi. Je, tuone yale yaliyozungumziwa, je, yanaenda kutimia au la?